Wakazi wa eneo la Tot kaunti ya Elgeyo-Marakwet, mtazamaji, wanahofia mkurupuko wa maradhi kutokana na kula nyama ambayo haikaguliwi. Na kama mwandishi wetu anavyotaarifu Gabriel Kudaka, wakazi hao wanataka kaunti kuajiri madaktari wa kutosha wa kupima nyama.
Kufuatia ongezeko la ugonjwa wa kuendesha katika eneo la Tot, Elgeyo-Marakwet, maafisa wa afya walifanya uchunguzi na kukagua usafi wa maeneo ya kuuzia vyakula eneo hilo. Vichinjio vya nyama havikusazwa.
Magonjwa ambayo inahusiana na mambo ya vyoo na mambo ya kutopima nyama katika sehemu hii ndio iko juu. Diarrheal diseases iko juu, na tunaona ya kwamba hii ndio jambo ambalo tunataka kuiondoa katika hii 21st century.
In October, we had 50 cases of diarrhea. And then in November, we had 49 cases. And then even our expected.
Hata hivyo, wafanyabiashara wa kuuza nyama wamelalamikia kutokuwepo kwa madaktari wa kupima nyama katika eneo hilo, wakisema ni miaka miwili sasa tangu maafisa hao waache kazi.
Ningeomba kaunti yetu ya Elgeyo-Marakwet atusaidie daktari wa kupima nyama, kwa sababu tunaona saa hii magonjwa iko mingi na tunahitaji daktari ndio akuje atusaidie.
Hali duni ya usafi inatamausha katika maeneo mengi ya kuuzia vyakula. Gabriel Kudaka, NTV.